Faida nyingine itakuwa mahesabu ya ngapi? Mimi kwangu itakuwa sasa hii ni faida 25. Kuna watu walifika 30 nimesema rasmi hizo. Kadhalika katika hili hili ni kwamba ru'ya sadiqa bi'tibari nufusi as-saliha, ili imeliingiza katika maelezo yaliyotangulia hapo nyuma. Siku zote ndoto njema huzingatiwa kutoka kwa watu kwa nafsi zilizo njema. Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake anasema fa'ala ikhtilafi an-nasi fima wasafna takunu ru'ya minhum ala al-ajza'i al-mukhtalifati al-adad man khalis mimman khalusat niyyatuhu fi ibadati rabbih wa yaqinihi wa sidqi hadithihi kanat ru'yahu asdaqa wa ila an-nubuwwati aqrab. Kutokana kutofautiana watu katika yale tuliyoeleza, takunu ru'ya, zinapatikana ndoto, au takunu ru'ya minhum ala al-ajza'i al-mukhtalifa, zitapatikana ndoto kutoka kwao kwa mafungu tofauti tofauti yenye kupishana. Kuna ambao nia zao ni njema na wanayakini katika kumwabudu Mola wao wa kweli katika maneno. Mtu ana namna hii ndoto yake iko karibu zaidi na ukweli. Jitazame, ambaye nia yake ni safi kabisa kwa Mola wake na anamwabudu Mola wake kwa yakini, sio muongo, akizungumza hadanganyi watu, ni mkweli katika mazungumzo yake. Mara nyingi mtu wa aina hii ndoto zake zinakuwa ni za ukweli. Lakini ushajiona na tabia ya kudanganya au huna kinga ya kusema sema uongo, ikibidi kusema uongo saa nyingine wachomeka uongo, alafu waota ndoto, iangalie ndoto yako ni uongo mwingi pia hapo, sheitani anakuchezea. Faida nyingine, kwa sababu wayuallimuka min ta'wil al-ahadith. Faida nyingine ya 26, an-nubuwa istifa'un wajtiba. Utume siku zote unakuwa ni kwa kuteuliwa na kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La tunalu bilmujahadati wala bitamanni. Utume, unabii haupatikani kwa kujipinda wala kwa kutamani. Na maneno haya yako kinyume na fikra za mafalsafa, kadhalika ghulatu sufia na watu kama kina Ibn Sina katika falasifatul mashain. Yanaona kwamba mtu anaweza kupata utume kwa kufanya jitihadi, ukaabudu, ukatafakari mpaka ukawa mtume. Unaona kwamba utume ni amru muktasab, waqad kadhabu, sema uongo katika hilo. Sawa sawa, utume ni istifa'un min Allah, wakadhalika yajtabika rabbuk wa yuallimuka min ta'wil al-ahadith, kadhalika wayutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub. Faida nyingine, bayanu ifdali llahi ta'ala ala ali Ibrahim bima an'ama alayhim wa ja'alahum anbiya aba'an wa ahfada. Ni ubainifu uliopatikana wa kufadhilishwa familia ya Ibrahim kwa kuwa amewaneemesha wao akawafanya kuwa ni mitume, mababa, mababu na wajukuu, mababu, mababa, wajukuu wote wakawa mitume. Ibrahimu ni mtume wa Allah, watoto wake Ismaila na Ishaq ni mitume wa Allah. Kutokana na Ismail ndio amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishaq amemzaa Yaqub, Yaqub ndiye aliyemzaa Yusuf, Yaqub ndiye aliyezaa al-Asbat, na kwenye uzao wake ndiko wakatokea mitume wa kibani Israila kama vile Musa alayhi salatu wassalam ametokana na wao katika mitume wa Israeli, bali Ismail nani Nabiullah Daud na Suleiman, mpaka Kwa Isa mwana wa Maryam, lakini kina Zakaria, kina Yahya, wote hawa ni katika uzao wa Bani Israila. Allah amewafadhilisha na wana wa Israeli. Tukisema Israil maana yake ni Yaqub, wenyewe wanasema maana yake ni Abdullah, yani Yaqub. Kwa hiyo kiambia wana wa Israeli, yani watoto wa Yaqub, kizazi cha Yaqub. Yaqub huyu tunamzungumzia ambaye ni baba yake Yusuf, Yaqubu mwana wa Ishaqa mwana wa Ibrahim. Kwa hiyo ni familia iliyopewa fadhila kubwa kwa kuwa pameteuliwa mitume wengi, na haina maana kwamba mitume wote watokana na hawa tu, la. Katika kila mataifa Allah alipeleka mitume, kila taifa, kila kabila lililokuwepo kwa wakati huo lilipelekwa mtume, lakini sio wote waliotajwa kwenye Qur'an. Kwa taifa lolote, wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, hakuna umma wowote, taifa lolote isipokuwa alipita kwa mtume. Haya.